Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, kwa vitu ambavyo vimekuwa vikiwa vinaendelea huko Marekani. Ni kwamba Harmonize bwana, tunajua kabisa kwamba katika tour yake sasa hivi anaelekea mwishoni kabisa mwa tour yake, na hapo jana alikuwa akifanya show kule Idaho. Nadhani unapofahamu kabisa kwamba ni moja kati ya tarehe zile tatu za mwisho wa show ya Harmonize Konde Boy akiwa kule Marekani. Sasa kule Idaho bwana, ni pia vile vile amefanya mambo mazito kama mwenyewe alivyokuwa akiexpect, na hivyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vilivyo happen. Ni kwamba kwa kupitia show ambayo amefanya Harmonize Idaho bwana, mpunga aliopiga na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba baada ya kumaliza show ilikuwa successful. Kwa hiyo kwa kawaida kwa mastaa wakubwa kama hawa wakimalizaga kufanya show lazima wafanye kitu kinachokwenda kwa jina la after party. Ni kwamba wakishamaliza show bwana, lazima wakafanye party na sherehe au party ambayo ilifanyika kule Marekani bwana, baada ya show aliyofanya Harmonize huko Idaho, ni kwamba ilikuwa ni balaa zito. Yaani ni party ilikuwa ni ya kihistoria, ilikuwa imehudhuriwa na watu wengi sana, ikiwa vile vile mtu mzima DJ7 ambaye ndio official DJ wa Harmonize ndiye alikuwa DJ ambaye akiwa anatumbuiza katika party hiyo, na pia vile vile bila kumsahau ana official photographer and videographer wa Harmonize, namzungumzia Jabulanti, ni kwamba amepata bahati bwana ya kupata bidada wa kizungu huko Marekani. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba mpiga picha wa Harmonize bwana ana mchumba wa kizungu huko Marekani, amempata huko huko Idaho. Sasa zimebakia tarehe 2 ambapo ni tarehe 22 Oktoba, yani mwezi huu hapa tarehe 22 ambapo Harmonize atafanya show kule Minnesota, and then tarehe 23 Oktoba, yani mwezi huu tarehe 23 atamalizia show kule New York Marekani. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na kwa upande wa Idaho bwana ni kwamba kama kawaida Harmonize anatembea ndani ya limo, ana bonge moja la gari fulani hivi refu sana, ni kama limousine fulani hivi ambayo ndio hiyo ana cruise around huko Idaho, ambayo ni anatembea huko akiwa na timu yake nzima. Na pia vile vile ni kwamba kitu ambacho tumekinotice kutoka kwake Harmonize bwana ni kwamba amefanya tena matusi mengine mapya baada ya kuamua kununua mjengo mwingine maeneo ya huko huko Idaho Marekani. So hii hapa ni kama tunaweza kusema kwamba ni nyumba nyingine tena ya mtu mzima Harmonize bwana, ameahidi kwamba anataka kuchukua mjengo huko huko Idaho, na hayo yote amefunguka kipindi alivyomaliza kufanya show and then wakaenda kufanya party. Baada ya party ni kwamba Harmonize bwana akafunguka akiwa yuko na mashabiki zake pale wakiwa wanasherekea na kumshukuru kwa show pamoja na fan ambazo wamezifanya siku hiyo. Ni kwamba Harmonize bwana akazungumza maneno kadhaa pale. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba ameamua anunue nyumba maeneo hayo ya Idaho Marekani. Ngoja nikuwekee hapa video umsikie ye mwenyewe Harmonize wakati anaelezea hiyo situation.
Tomorrow again, right? Yeah, man. Yeah, man. One love. One love. Yo, I told you, Boise is my hometown. I'm gonna have a house here. I'm gonna be here. I'm gonna be here. So tomorrow again, right? Yeah, man. Yeah, man. One love.
Yeah, so hapo Harmonize alikuwa anasema kwamba baada ya kumaliza hiyo party akasema kwamba bwana, kesho tena, yani itakuwa ni 2 nights on the row, yani ni usiku miwili mfululizo watakuwa wakifanya party. Yani baada ya party ya siku hii, siku itakayofuata tena kutakuwa tena na party. Yani baada ya kumaliza party ina maana kwamba ni party after party. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akimaliza party hii watafuata tena usiku uliofuata kutakuwa tena na party nyingine. Na hii sehemu inaitwa Idaho. Idaho ni kama jimbo, lakini kuna sehemu inaitwa Boise. Boise hiyo ndo sehemu ambayo exactly ndio location ambayo Harmonize alifanya show na pia vile vile after party ili take place hapo. Kwa hiyo yeye akasema kwamba bwana, you already know that Boise is my hometown. Yani kidogo anasema, akiwa anamaanisha kwamba yani hiyo sehemu ya Idaho, hiyo sehemu ya Boise ndio sehemu ya ni kama nyumbani kwake, ni mji wake. Kwa hivyo basi ananunua nyumba hapo na atakuwepo hapo kwa sababu amependa sana vibe la watu hapo na jinsi walivyompokea, anajihisi kama yuko nyumbani. Hivyo basi Harmonize anachukua tena mjengo mwingine eneo hilo la Boise, Idaho. Na hata kama ukitazama zile picha, latest photo ambazo amezipiga Harmonize hivi karibuni, ukiangalia pale ametag kabisa location kwamba ni Boise, Idaho, Marekani.
Ndo kama ukiwa unasema kwa mfano ukisema Los Angeles California, basi Boise Idaho, yani hivyo ndo inavyokwenda, ndo the way hizo hayo maeneo au location za huko Marekani zinavyokuwa introduced. So ushahidi ni yeye mwenyewe Harmonize amezungumza kabisa hilo swala, ameliweka wazi kwamba ana mpango wa kununua au ameshanunua nadhani nyumba, kwa sababu nyumba aliyofikia tumeiona katika Insta story siku ya jana, ameionyesha the way ilivyo na vitu vingine vyote ambavyo vilivyomo ndani ya mjengo huo. So watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya kumsikiliza hapa Harmonize mwenyewe alivyokuwa anaeleza kwa Kiingereza.
Tomorrow again, right? Yeah, man. Yeah, man. One love. One love. Yo, I told you, Boise is my hometown. I'm gonna have a house here. I'm gonna be here. I'm gonna be here. So tomorrow again, right?
Yeah, so watu bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amefunguka hapo kwamba ana mpango wa kuchukua mjengo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, we mtoko, kuna mtu hapa anaitwa Fundi Omi Moto amesema kwamba bwana ni moto, wewe ni moto, lugha imenyooka, yani wewe ni wa huko huko mbele. Amesema hivyo, yani wamezungumzia issue nzima ya lugha kwa upande wa Harmonize Konde Boy bwana, sasa hivi ni kama vile Kiingereza kimeanza kunyooka kabisa kwa miezi miwili hii ambayo amekaa huko Marekani. Lakini pia vile vile comment zimekuwa nyingi. Kuna jamaa hapa amesema bwana Harmonize ndio msanii namba 1, na hii ni kwa mujibu wa gazeti kubwa la huko huko Marekani. Huyu ni jamaa mwingine amekuja kuandika hivyo. Lakini comment za kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kununua nyumba, comment nyingi sana zimekuwa ni za emoji. Yani Konde wewe ni moto kweli, huyu anaitwa Amidu Jawadu. Kuna jamaa mwingine hapa anasema kwamba bwana kule upande mwingine kwa kiki kuna mtu anaweza kuongea kizungu kweli. Sauti haitoki kama ya Konde Boy. Yani Konde Gang for life, here we are 254, we go crazy and found for the gang. Huyu jamaa amesema hivyo. Huyu ni 254, anamaanisha kwamba yeye ni Mkenya, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize Konde Boy. Wapo Peter Toya 5496 amesema bwana Konde Gang sote tunajua kabisa kizungu, kama hujui fanya bidii na pia usome, uelewe nini Harmonize anaongea. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wamekuja kujitamba kuhusiana na hiyo situation nzima ya movement ambazo anazifanya Harmonize akiwa kule Marekani, ikiwa ni siku tatu za mwisho katika show yake au tour ambayo alikuwa akiifanya kwa takriban miezi miwili huko Marekani. So amemaliza show ya Idaho, amepiga na party ambazo amedai kwamba atafanya party siku mbili mfululizo, and then baada ya hapo mambo mengine yataendelea, ambayo tarehe 22 kama nilivyokuambia ataenda Minnesota Marekani kupiga show, and then baada ya hapo tarehe 23 atakuwa New York Marekani. Mpaka hapo tayari atakuwa amesha clear list ya miji yote ambayo alitakiwa perform kwa upande wa tour yake ya huko Marekani. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.